Siku moja baada ya waziri wa usalama wa ndani kutoa maagizo mapya ya jinsi ya kukabili uhalifu na wizi wa mifugo katika bonde la Kerio, viongozi na wakazi kutoka eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo, wamekashifu mashambulizi yaliyoshuhudiwa mkesha wa mwaka mpya na kusababisha vifo vya wasichana wawili. Wametoa onyo kali kwa wezi wa mifugo na kuelezea kwamba mkono mrefu wa serikali utawakamata. Ruth Sarmoi anatupa maelezo zaidi.
Waziri wa Usalama Kithure Kindiki alipozuru mpaka wa Kerio kwenye kaunti ya Elgeyo Marakwet kuliwaza familia iliyopoteza wasichana wao wawili na mifugo zaidi ya 70 inayodaiwa kusafirishwa kuelekea eneo la Tiaty, Baringo. Viongozi wa eneo la Tiaty walifanya mkutano na wakazi na wafugaji kutoka eneo hilo. Wazungumzaji mmoja baada ya mwingine katika mkutano huo uliofanyika eneo la Kositei walikashifu vikali mashambulizi hayo.
Wale vijana wawili, na ninafurahi majina yao tayari iko na polisi, ambao walienda jana kuua watoto wa wenyewe kule Marakwet. Mimi nasema wazee, vijana wenzao washikane wote, waende watafute wa vijana washike hao na wapeane hao katika serikali. Hiyo maneno ya kijinga ya kwenda kuua watoto wa wenyewe sisi hatukubali.
Sisi kama Wapokot kutoka Churo, Amaya, Tangulbei, Nginyang na kote huko tumekashifu hiyo kitendo ya juzi na hatuko ndani, tumesikizana. Ukiiba hata kuku ya wenyewe unajibebea mzigo yako.
Mpaka wameunda wanakamati wenye watashughulika na kupeana majina ama kuchapa, hata wakiiba, hata kama ni ng'ombe ya Mpokot mwenzao.
Viongozi waliwaomba wakazi kuiga mfano wa amani ulioko kati ya jamii ya eneo hilo na ile jirani ya Watugen.
Eneo hii yote ya Baringo North na Tiaty tumeishi kwa amani sasa karibu mwaka moja. Nataka mu maintain hiyo spirit ya amani na mtu asiwe attracted kwa vita ya wenyewe. Serikali pande hiyo ya Marakwet na pande ya Kerio watatatua hiyo shida na hiyo shida itaisha.
Uhasama uliopo unachochewa na uhaba wa malisho, hali inayolazimu wafugaji kuhama kutoka eneo moja kuelekea lingine. Viongozi waliwataka wafugaji kufuata mkondo wa kamati ya wafugaji ya maeneo wanakohamia ili kuzuia uhasama.
Wangetoa tu bunduki, labda hao wa communities wangechunga tu, na maybe hii wangekaa bila bunduki, labda tungekaa na amani.
Na ndio maana sisi tumefika hapa kuhakikisha kwamba tuongee na nyinyi, tujadiliane, tuelezane, tuelimishane kwamba tutaweka amani, kwa sababu tumekuja ugenini kwa malisho. Na kwa vile tumekuja kutafuta malisho, yale malisho tu ndio tumekuja kufuata hapa, tufate malisho na turudi kwetu nyumbani, mvua zikirudi kwetu.
Ruth Sarmoi, NTV.